Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anadai kuwa hana usalama baada ya serikali kudaiwa kuondoa jana jioni.
Morning, I talked to my security officers and they informed me clearly that they were told not to report to work. So these games, we are used to them. But the fortunate thing is that Kenyans are my securities.
Mwanasiasa huyo alihusisha hatua hiyo ya kuwepo kwake katika mitaa ya Nairobi wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z. Alisema hatakubali vitisho, akiapa kubaki upande wa raia wanaodai mabadiliko ya utawala. Hata hivyo, mbunge Babu Owino alifichua kuwa usalama wake umeondolewa na serikali kwa sababu za kisiasa.
If I'm here alone, do you see me as a person who feels threatened? Article 1 is about the sovereignty of the people. The sovereignty, the sovereign power belongs to the people. Yes. Si hata kuzikwa nitazikwa peke yangu ama nitashare jeneza.
Kwengineko, Babu Owino alisema tukio hili sio shambulio dhidi yake tu, bali ni shambulio dhidi ya serikali au demokrasia yenyewe.
Does not give you power. It reveals your weakness. It reveals your fear. It reveals your utter lack of respect for the rule of law. And we will not allow fear to win.
Hata hivyo, Babu Owino aliongeza akisema kwamba wawakilishi wa kuchaguliwa wanapoadhibiwa kwa kusimama na wananchi ni ishara ya serikali inayoogopa uwajibikaji na siyo ya kutumikia.
Let us send a message loud and clear that we will not be bullied, we will not be silenced, and we will never stop fighting for justice. We will never stop fighting for peace and for the right of every individual in this county and in this country.
Nikiripotia katika runinga TAS mjini Thika, langu jina ni Justin Sifa.